Kwa hivyo nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya mapokezi yangu mimi mgombea wa CCM kwa nafasi ya rais wa Zanzibar. Nasema asanteni sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii niwashukuru wananchi wote wa Pemba waliosimama barabarani kutokea uwanja wa ndege mpaka ofisi zetu pale mjini, na nyinyi nyote mloacha kazi zenu mbalimbali tokea alfajiri kuwepo hapa mpaka dakika hii. Nasema asanteni sana, mmenionyesha mapenzi makubwa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Aidha, napenda nichukue fursa hii niwashukuru kwa dhati kabisa ya moyo wangu wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM, wajumbe wa kamati maalumu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa kunichagua mimi kuwa mgombea wa kiti cha urais cha Zanzibar, na vile vile wajumbe wote wa mkutano mkuu kwa kuthibitisha uteuzi huo. Wote nawashukuru kwa dhati ya moyo wangu. Ndugu zangu, tulivyokuwa Dodoma tulionyesha klipu mbili za utekelezaji wa ilani ya CCM, utekelezaji wa Zanzibar na utekelezaji wa Jamhuri ya Muungano. Wajumbe wa mkutano mkuu baada ya kuona ule utekelezaji wakasema, kwani kuna haja gani ya kusubiri mpaka Mei au Juni? Kwa nini tusimalize kazi tukawapa viongozi wetu, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri, waende wakamalizie kazi katika miaka mitano inayokuja? Kwa hivyo tukasema hilo ni jambo la msingi kabisa, kwa sababu bila shaka fitina zilikuwa zimeshaanza kuingia pale, mzizi wote wa fitina ukakatika. Sasa hivi tuko hapa, tumekuja mbele yenu kutoa shukrani kwa wajumbe wa mkutano mkuu kwa uamuzi ule ambao ulikuwa ni wa busara sana. Sasa wako wa vyama vingine ambayo kwa kweli wao hayawahusu, wanaingilia utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema haya hayawahusu. Wana CCM waliamua kwa makusudi na walikuwa na sababu za kuamua baada ya kuona utekelezaji katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La pili ni pongezi. Nataka nichukue fursa hii kwa dhati ya moyo wangu niwapongeze viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia vizuri zoezi la uandikishaji ambalo kwa huku Pemba tumelikamilisha. Na hapa kipekee niwapongeze sana UWT kwa kazi nzuri sana walioifanya. Kina mama mnatubeba Chama cha Mapinduzi, hongereni sana. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru watendaji wote wa serikali kwa kusimamia vyema utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Leo tuko hapa tunazungumza tukiwa kifua mbele kwa sababu tumetekeleza yale yote yaliyomo ndani ya ilani yetu ya CCM, na watekelezaji ni kwa ngazi zote kuanzia juu kabisa mpaka kwenye shehia kule. Na washukuru sana watendaji wa serikali. Nichukue fursa hii vile vile niwapongeze kwa dhati kabisa kamati ya maandalizi ya shughuli yetu hii ya leo. Ndugu zangu, mapokezi kama haya kwa huku Pemba hajawahi kutokea. Kwa hivyo niwashukuru sana kamati ya maandalizi kwa kazi nzuri waliofanya chini ya usimamizi wa makamu wa pili wa rais. Nakushukuru sana makamu kwa maandalizi mazuri sana. Na vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru ndugu zetu wote waliotoka ACT wakaja leo hapa mbele ya hadhara hii wakarudisha kadi zao, na mimi nilikuwa nimebeba kapu lile likaanza kunishinda kwa uzito, ikabidi niombe msaada wa kusaidiwa kwa wingi wao. Tunasema asanteni sana, karibuni katika Chama cha Mapinduzi, mmefanya uamuzi sahihi kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa taarifa nilizopewa, idadi ile ni 2439. Sasa wale waliokuwa wanapagawa wakaanza kutangaza kwa mapema kwamba CCM imepanga watu, basi leo mmewaona hapa, wameeleza wenyewe idadi yao ndio hiyo. Huwezi kuwapanga watu 2439. Wale wametaka kwa hiari yao na kwa sababu wameona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wengi katika wananchi shida yao wao ni maendeleo, na maendeleo sasa hivi yapo katika kila kijiji, kila shehia katika nchi yetu. Ndugu zangu, nimesema mambo matatu, la mwisho ni wito. Napenda nichukue fursa hii kutoa wito kwa ndugu zetu nyote mlioko hapa, wananchi wote, wana CCM, wapenzi, wanachama, wakereketwa. Kuna jambo moja bado hatujalifanya vizuri, nalo ni kujitokeza au kutoka kwenda kupiga kura siku yenyewe ya uchaguzi. Tumefanya uandikishaji, haitoshi. Sasa tuna kazi ya kuwatoa watu wakapige kura. Mara zote Tume ya Uchaguzi inatuambia kwamba walioandikishwa idadi fulani, lakini waliopiga kura 60%, 70%, 80%, haijawahi kufika 100%. Sasa kama wameandikishwa watu 600,000 kupiga kura, 20% wasipokwenda kupiga kura, hao ni watu 120,000. Safari hii ndugu zangu, wito wangu, kina mama mmetuonyesha njia, naomba tena mtuonyeshe tena wakati wa kura. Lakini na jumuiya zetu nyingine, umoja wa vijana mfanye kazi hiyo, umoja wa wazazi mfanye kazi hiyo. Safari hii tunataka hata mwanachama wetu mmoja katika watu waliojiandikisha wapenzi wa CCM, hata mmoja asibaki nyumbani wakapige kura. Ndugu zangu, tukifanya hivyo, tuna imani tutawashinda kwa kipigo ambacho hakijawahi kutokea. Ndugu zangu, wito wangu ndio huo, na nina mengi ya kusema, lakini leo sio siku yake. Leo nimekuja kutoa shukrani kwa mapokezi mazuri, nimekuja kutoa shukrani kwa kuteuliwa kuwa mgombea pekee. Wale waliokuwa wanadhani wana nafasi, basi watambue hawana, wasubiri 2030 ndo waje wao. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwa kumalizia, nimshukuru na nimpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendesha nchi yetu kwa mafanikio makubwa, kwa amani tuliyokuwa nayo, kwa umoja tuliokuwa nao. Tukiendeleza amani hii kidumu, umoja huu wa wananchi tuliokuwa nao, mimi nina uhakika nchi yetu itapiga hatua za maendeleo makubwa kabisa. Wale wanaosema kwamba yajayo ni maendeleo zaidi, nathibitisha tuna mipango madhubuti sana ya kuleta maendeleo makubwa sana katika nchi yetu. Kwa hivyo tunachoomba tudumishe amani, tukapige kura, tuingie madarakani kwa mara ya pili, halafu mtaona mambo yatakavyokuwa. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena nikushukuruni wananchi nyote kwa uvumilivu wenu. Mmekaa hapa muda mrefu sana, mmekaa juani, lakini haya yanaonyesha mapenzi yenu juu yetu sisi viongozi wenu, na hatuna shaka kwamba haya hamfanyi leo tu, na siku ya kura mtajitokeza kwa wingi kwenda kutupigia kura ili tuweze kuiendesha nchi kwa miaka 5 ijayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki chama chetu cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.